Mchezo umemalizika dakika 90 za machozi, jasho na damu, lakini mmekosa alama tatu. Unazungumzaje mchezo?
Jambo la kwanza tunamshukuru Mungu, lakini jambo la pili hatukuwa na bahati kwenye mchezo wa leo, kwa sababu ukiangalia ni wenzetu wametengeneza nafasi mbili, nafasi moja wametumia, alafu na moja bila shaka na ni mwisho mwisho kwa yule Fredi ametupa chance, lakini sisi ukiangalia tumezitengeza nafasi nne 1v1 na kipa tumezitupa, lakini ni cha msingi labda sisi tumekosa tu utulivu na ndio maana tumeipoteza hii mechi.
Nafasi ya 13, michezo 15, alama 16. Kuna ugumu kwa namna gani kwenye mechi msimu huu?
Ligi bila shaka ni ngumu tunaiona, na vile vile ukiangalia hatupo kwenye nafasi nzuri, kwa hiyo tunahitaji yani kuendeleza ni mazuri ambapo tumeyafanya leo, lakini vile vile tuyaache ambapo ni mabaya ni ambapo tumeyafanya leo. Ni cha msingi hii mechi ndio imeshaisha, sisi ni akili yetu sasa hivi ni mechi yetu ya Jumapili dhidi ya Namungo hapa hapa nyumbani kwetu.
Lakini mwalimu, umesema mmetengeneza nafasi mmeshindwa kuzitumia. Kwa nini mnahisi hamtumii nafasi mnazotengeneza?
Ni kwa kweli bila shaka labda kutokana na uzito wa mechi jinsi ilivyokuwa leo, najua ni mechi leo ilikuwa ni nzito, bila shaka labda ni wachezaji wangu leo walikuwa na hamu sana labda au walikuwa wana fever, siwezi jua, lakini nitakaa nao, tutaongea nao afu na vile vile tutaliweka sawa hili tatizo ni la ukosaji ni wa magoli, lakini vile vile ni cha msingi labda ni washauri tu ni wachezaji wangu, kufunga ni magoli ni kazi ni ya mchezaji, sio ni mwalimu. Mimi ni mwalimu, ni kazi yangu kuiseti timu ifike ni eneo ni la kufunga. Kwa hiyo mtu anapopata chance mazali yeye amejiita striker, basi asitumie zile chance. Ukiangalia kama ni chance za leo, sio chance ni za kukosa striker, ni chance nne kwenye mechi moja 1v1 kwenye mechi tough kama hii, sio jambo rahisi kuzipata chance zote halafu zote unazitupa zote. Sasa ni cha msingi ni wajielewe wao ili game ijayo lisitokee tena hilo jambo.
Wapinzani wenu na nyinyi, nani alikuwa imara zaidi kwenye mchezo?
Bila shaka siwezi ni kuongelea mie zaidi. Ujue pale unapokaa kwenye benchi unakuwa yani huoni mchezo, lakini yani nani zaidi nani sio zaidi. Bila shaka ni mkienda kwenye Azamu mkiangalia nani alikuwa juu, bila shaka ni itaonyesha zaidi nani alikuwa juu. Lakini ki performance ukija leo kwenye mechi huwezi kujua nani JKT nani Simba, lakini sema ndo ubao unasomeka kwa ni 1-0, lakini ni kwa timu yangu leo imecheza vizuri, yani ni maelekezo wameyashika zaidi, na ndio maana tumezitengeza nafasi nyingi sisi kulikoni wao.
Mwalimu,
Mwalimu, unaonaje kwanza sasa hivi timu kama Simba zitakuja kucheza kwenye viwanja hivi vya nyumbani ya timu husika? Mara nyingi ilikuwa mnacheza na timu zingine tu, lakini ikitokea Simba na Yanga mnaenda kwenye uwanja wa Chamazi, Uhuru na Taifa.
Jambo la mwanzo kabisa inahitajika kila timu kuwa na uwanja wake. Kwa hiyo hili hapa JKT wameamua kuwa na uwanja wao na wameujenga vizuri, afu na bado vile vile unaendelea na ujenzi. Sasa hapa ni timu zote ni kiufupi zinahitajika kuwa na uwanja wao, na vile vile hata ukiangalia ni kanuni za mpira Klabu Lenses inasema timu iwe na uwanja wa mechi na uwanja ni wa mazoezi. Sasa ni jambo ni la kuwapongeza JKT kwa wamejenga wana uwanja wao ni wa game. Yeah.
Mwalimu, ulivyoingia kucheza na Simba leo ulikuja na plani ya kupata walau alama moja au ulikuja na plani ya kupata sare?
Yani unapoingia ndani ya mchezo huna lengo ni la kupoteza mechi. Sisi bila shaka tulikuja na lengo ni la kuondoka na alama tatu. Bila shaka, na ndio maana umeona sisi tumeongoza ni kwa kutengeza chance. Lakini na imani yangu japo kwa sijaiangalia vizuri, hata ni kwa kumiliki mpira, nina imani sisi tumewazidi ni wapinzani wetu. Sasa nikiujumla sisi tulijipanga zaidi kuondoka na point tatu kwenye mchezo wa leo.